Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu tena kwa siku nzuri kama ya leo. Ametupatia neema na uwezo wa kuwa mbele ya uso wake tupate kuchangia neno lake. Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Basi tunajua ni mengi tunakuwa tunapitia hapa chini ya jua, na inakuwa inatufanya watu wapate kupoza imani yao. Lakini mpendwa mtu wa Mungu, ninataka nikufariji wala nikuoneshe namna gani unaweza ukachunga imani na namna gani unaweza ukazidi kutamka maneno ya ushindi katika kinywa chako. Itakuwa ni msaada mkubwa katika ufalme wa Mungu. Jina la Mungu lipewe sifa. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu anakuwa anatupatia maneno yake, na maneno ya Mungu ni maneno ya uzima. Basi nitakwenda kuchangia na wewe neno fupi tu. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Nasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Amen. Hiyo ni neno la Mungu. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika ulimi. Manake nataka kusema kwa yale unayetamka kwenye kinywa chako, kwa yale unayezungumza, na ni yale yanakuwa yanatokea. Najua kuna wakati watu wengi wanakuwa hawajui ni nini wanaongea, ni nini wanazungumza. Lakini nataka kuambia mtu wa Mungu, ni vizuri upate kujua ni nini unaongea wala ni nini unatoa kwenye kinywa chako, kwenye ulimi wako. Itakuwa msaada mkubwa sana. Ndio maana nitakwenda kuzungumzia sema maneno ya ushindi mara kwa mara. Zungumza maneno ye iko positive, hapana ye iko negative. Ingawapo unaweza kuwa kwenye shida, unaweza pitia hali ngumu sana, lakini zidi kutamka maneno ya ushindi na utaona matunda yake, utaona ushindi katika maneno hayo. Biblia hapa inatuambia mauti na uzima viko katika ulimi. Mungu apewe sifa. Ni kweli, kwa sababu wakati unapotamka maneno yenye siyo ya ushindi, na ni yale yale yanakuwa yanatokea. Ukisema mimi ndaendelea kuteswa, sitapata kazi, watoto wangu watakuwa wapumbavu, watakuwa wajinga, na ni yale yale yatatokea. Utaona unahangaika kweli, unatafuta kazi ya upati. Utaona unazaa watoto, watoto hawatakuwa na akili hata shuleni, watoto hawatakuwa na akili ya kutii wazazi, watoto hawatakuwa watu wa thamani katika dunia hii, watakuwa wapumbavu. Lakini nataka kuambia ndugu, mara kwa mara uwe mtu wa kubariki, usiwe mtu wa kulaani. Bariki watoto wako kupitia maneno, wapatie maneno ya uzima, wapatie maneno ya faraja, wafariji kupitia maneno ya Mungu, wafariji katika maneno, waambie nyinyi mtakuwa watu wa maana, nyinyi mtafanikisha, Mungu atawalinda, mtakomaa vizuri mkimwamini Mungu, mtasoma vizuri, mtapata kazi nzuri, mtakuwa watu wa thamani katika maisha yenu. Jina la Mungu libarikiwe. Na hiyo ni jambo la muhimu sana. Pia wakati unapotafuta kazi, wala unahitaji kazi, tafuta kazi ukimwomba Mungu, ukimwonyesha Mungu hitaji hiyo, na ukizidi kutamka maneno ya ushindi. Hata watu wa rafiki zako, wengine wa ndugu wa Kristo, Wanaweza wakakuvunja mioyo kuambia ni vigumu wewe kupata kazi kwa sababu elimu yako ni ndogo, kwa sababu siku hizi kupata kazi ni vigumu. Lakini nakuambia ndugu mpendwa, watu kama hao wanataka kuvunja moyo, usiwasikilize. Sikiliza maneno ya Mungu nakuambia nini. Waambie, ingawapo elimu yangu ni ndogo, wala siku hizi ni vigumu kupata kazi, lakini ninajua na ninaamini, ninatumaini Mungu atanisaidia, nitakwenda kupata kazi. Haleluya! Zidi kutamka maneno ya ushindi kila mara katika maisha yako, katika kinywa chako, na utaona ushindi, utaona matunda ya hayo, kama jinsi Biblia inasema, kwa wale wanayeamini maneno hayo inakuwa inafanya kazi. Usiitike yule adui akukamate, akuziwie haki yako. Na unaona Biblia inatufunza uwazi kweli. Mpendwa, mimi Mungu amenifunza hayo sana, mara kwa mara nikiwa nahitaji, hata kama naona ni ngumu, hata kama naona kwa uwezo wangu haiwezekani, lakini nakuwa natumia silaha hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Nakuwa natumia silaha hiyo mara kwa mara, natamka maneno ya ushindi, nasema ingawapo hii hitaji na kawia, lakini najua siku moja Mungu atafungua, nitaona matunda mazuri, nitapata jibu nzuri, nitapata jibu itakuwa positive. Na hiyo ndugu, nilipenda nichangie na wewe siku ya leo. Tamka maneno ya ushindi, sema maneno ya ushindi katika maisha yako, katika maisha ya familia yako, katika maisha ya wengine. Na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka kushuka kama 27 pale, Biblia inasema Mungu aliumba mtu kwa mfano wetu. Alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu, akampa mamlaka ya kutawala vitu. Kama Mungu alitupatia mamlaka ya kutawala vitu, maana yake tuna mamlaka. Inabidi kuijua hiyo mamlaka kwa maneno tunaitamka, kwa maneno tunayesema. Kuna mamlaka katika ulimi. Biblia inasema ukitamka maneno mabaya na ni yale yatatokea, lakini ukitamka maneno mazuri na ni yale yale yatatokea mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi wanakuwa wajui haya, lakini ni muhimu sana, ni silaha kubwa sana ya muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Mpendwa, nilipenda nikuoneshe haya. Kazana kutamka maneno ya ushindi katika maisha yako na katika maisha ya wengine. Usiwe mtu wa kulaani, bali uwe mtu wa kubariki. Mungu aliumba vitu kwa maneno, kwa kusema. Alisema nuru iwe, nuru ikawa. Alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Alisema kitu fulani kitokee na kikatokea. Kuna nguvu kwa maneno, kuna nguvu katika ulimi. Inabidi uijue hii mpendwa. Kazana kutamka maneno ya ushindi katika maneno yako, katika kinywa chako, na usiwe mtu wa kulaani watu, bali uwe mtu wa kubariki. Hata watu wanayekukosea usiwalaani kwa kusema, kwa maneno. Waombee msamaha, waombee Mungu apate kuwasaidia wapate kufanya mapenzi yake. Nilipenda nichangie na wewe haya kwa siku ya leo, na naamini kupitia haya hautabaki kama jinsi ulivyokuwa, utabadilika na itakuwa msaada mkubwa katika maisha yako. Hata kama unakuwa mgonjwa namna gani, mganga anakuambia una wiki mbili tutakufa, wala hakuna uwezo wa kupona, tamka kwenye kinywa chako, sema ninaamini Mungu ataniponya. Haleluya! Kwa sababu ni yeye aliyeniumba, ana uwezo Wa kunipa uzima, ana uwezo wa kunipa maisha marefu, na utaona hayo maneno itafanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu. Mungu anabaki mwaminifu sawa na neno lake. Kupitia maneno haya Mungu atakwenda kubariki sana na itakusaidia katika maisha yako, na utazidi kutoa ushuhuda mbele ya taifa la Mungu. Asante sana kwa siku nzuri kama ya leo. Barikiwe tena.